Kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho ni kitabu pekee katika Agano Jipya ambacho ni kitabu cha historia. Ukisoma katika Agano la Kale viko vitabu vitano vya historia, lakini katika Agano Jipya kitabu cha historia ni kitabu kimoja tu ambacho ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu hiki kimeandika kwa mapana sana yale mambo ambayo mitume waliyafanya baada ya Yesu kuondoka, na kitabu hiki kimeweka kwa muhtasari yale mambo ambayo kanisa la kwanza lilifanya wakati lilipokuwa limeanza. Kwa hiyo unapokisoma kitabu cha Matendo ya Mitume unapata nafasi ya kuona pia mambo ya muhimu yanayopaswa kuwepo siku zote katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu sisi ni kanisa la Mungu, ni muhimu sana tukaweza kujifunza lakini pia na kuyafahamu yale mambo ya muhimu sana katika kanisa. Kwa hiyo kwa sababu ya umuhimu wetu tutapaswa kufahamu mambo ya muhimu katika kanisa ili tuweze kuyaishi na kuyafanya. Kanisa lililopo leo hapa duniani, na ninaposema kanisa simaanishi yale majengo ambayo yamejengwa mahali mahali, lakini kanisa manake ni watu ambao wamekusudia kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Haleluya. Sasa hilo kanisa ambalo lipo leo ni kanisa ambalo lilianzishwa na mitume. Ndilo kanisa lililopo leo. Lile kanisa au lile kusanyiko la watu ambao wanamwabudu Bwana katika roho na kweli ni lile kusanyiko ambalo lilianzishwa na mitume katika ule mwaka wa 33 baada ya Yesu kuzaliwa, na zilikuwa zimepita siku 50 baada ya Yesu kufufuka, ndio kanisa lilianza. Kabla ya hapo lilikuwapo kanisa la jangwani, lile kanisa la wana wa Israeli, lile kusanyiko la wana wa Israeli waliokuwa wanasafiri kutoka Misri kuelekea Kanaani, lile linaitwa ni kanisa la jangwani. Lakini kanisa lililopo leo ni lile lililoanzishwa na mitume baada ya Yesu kufufuka, na ilikuwa ni siku ya 10 baada ya yeye kupaa. Kwa hiyo alipomwagiza Roho Mtakatifu akashuka, siku ile ndiyo kanisa lilianza. Sasa kanisa ambalo tunaendelea nalo na sisi ni sehemu ya kanisa hilo ni hilo ambalo lilianza wakati ule. Sasa yako mambo ya muhimu ambayo ni muhimu na ni lazima yawepo katika hilo kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo mambo yakikosekana, hata kama watu hao wangekuwa ni watu 1000 wanaokutana katika nyumba fulani, hayo mambo ya muhimu yakikosekana, manake hilo limepoteza sifa ya kuwa kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana ni muhimu sana leo tuyaangalie mambo haya muhimu ili tuweze kuyafanya sehemu ya maisha yetu kama kanisa, ili kanisa liendelee kupata uhalali. Amina, watu wa Mungu. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Hili lilikuwa ni kanisa, na hiyo siku ilikuwa ndiyo siku ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya Yesu kufufuka. Roho Mtakatifu alipokuwa ameshuka, ni bahati nzuri kwamba ilikuwa ni sikukuu ya mavuno. Watu walikuwa wamekusanyika pale Yerusalemu, watu wengi sana walikuwa wamekusanyika pale Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya mavuno. Sasa katika majira hayo hayo tena asubuhi, Roho Mtakatifu akashuka, ikiwa ni sehemu ya kutimia kwa ahadi ambayo Mungu alikuwa ameiahidi kupitia nabii Yoeli. Basi wale mitume waliokuwa wamekusanyika wakajazwa Roho Mtakatifu, wakasikika wakinena kwa lugha nyingine, lugha tofauti na lugha ambazo walikuwa wakizungumza. Mtu ambaye hajui Kiingereza anasikika anazungumza Kiingereza, asiyejua Kiebrania anasikika anazungumza Kiebrania, ambaye hajui lugha fulani anasikika akizungumza lugha ile ambayo haijui. Na kwa sababu umati ulikuwa umekusanyika pale, watu wakawa wakishangaa, kwa nini tunawasikia Tunawasikia watu ambao ni Waebrania lakini wanazungumza lugha ambayo sio Kiebrania. Wakashangaa. Na wakati walipokuwa wakishangaa, ikabidi waanze kuulizana na kujiuliza ni kitu gani kimetokea katikati ya wanafunzi wa Yesu. Wengine wakaanza kusema kwamba watu hawa wamelewa. Sasa Petro akasimama katikati ya wenzake, ndio akaanza kuhubiri, akaanza kufafanua na kueleza kwamba ni nini kinachoendelea na ni nini kilichotokea. Akamwambia, Yesu yule mliyemsulubisha, yule Yesu ambaye mlimuua pale msalabani, ndiye ambaye ameyafanya haya mnayoyaona leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wakasikiliza ile Injili, Biblia inasema wakachoma mioyo yao. Sasa wakauliza, tutendeje ndugu zetu? Tutendeje ndugu zetu? Tufanye nini? Tufanye nini? Ndio Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe. Haleluya. Sasa walipokuwa wamekwisha kuamini na kubatizwa, ndio wakaongezeka, wakawa sehemu ya kanisa. Haleluya. Sasa yale mambo muhimu ambayo ni lazima yawepo ndani ya kanisa yanapatikana katika ile sura ya pili ya kitabu cha Matendo Mitume na ule mstari wa 42. Ndio yanapatikana pale mambo manne ya muhimu ambayo ni lazima yawepo ndani ya kanisa. Mambo hayo yakikosekana, kanisa hilo limekosa sifa. Mambo hayo manne yanapokosekana, kanisa linakuwa limepoteza sifa za kuwa mwili wa Kristo. Nataka nirudie kusoma ule mstari wa 42. Unasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Mambo manne ya muhimu ya kanisa. Sasa nataka tupitie jambo moja baada ya jingine na tuone umuhimu wake uko wapi na ni kwa nini muhimu hilo jambo kuwepo. Biblia inasema mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru. Unapoifahamu kweli ndio unakuwa huru. Kama hauifahamu kweli unapoteza uhuru wako. Unapokuwa umefahamu jambo fulani, ndio kwamba katika eneo hilo wewe uko huru. Jambo la kwanza la muhimu ndani ya kanisa linaitwa fundisho. Jambo la kwanza katika kanisa linaitwa fundisho, teaching, au unaweza kusema teaching, mafundisho. Fundisho ni jambo la kwanza kabisa katika kanisa. Kanisa lisilo na fundisho linakuwa limepoteza sifa yake. Fundisho ndilo jambo la muhimu la kwanza ambalo lazima liwepo. Kwa hiyo kama mtu ambaye ni sehemu ya mwili wa Kristo, lazima uwe unajua kwamba wewe unashika nini, umeamini nini, unatembea katika nini, unatenda nini, ili uendelee kuwa mtu sahihi mbele za Mungu. Haleluya kanisa. Fundisho ndilo jambo la kwanza ambalo wale watu walioongezeka walikuwa wanaliishi na walikuwa wanalipokea fundisho kutoka kwa mitume. Mitume ndio walikuwa wanafundisha katikati ya wale watu 3,000. Ukisoma katika sura ya 4 utaona waliongezeka watu wengine wakawa jumla ya watu 5,000, wakawa wanaendelea kudumu, wakawa wanadumu. Sasa ni nini ambacho walikuwa wanafundisha na fundisho hili lilikuwa linalenga nini? Fundisho ambalo walikuwa wanaendelea kujifunza na kudumu katika hilo lilikuwa ni fundisho ambalo linalenga kufunua agano jipya la Mungu kuhusu Kristo na kanisa. Hili ndilo fundisho ambalo walikuwa wanadumu, walikuwa wanajifunza, na sisi tunapaswa kuendelea kufanya hivyo, kwamba tulifunue agano la Mungu, agano jipya la Mungu kuhusu Kristo na kanisa lake alilolianzisha, ili kwamba tuweze kudumu. Kwa sababu kama hatujui agano ambalo Mungu amelianzisha, ambalo kwa hakika sisi tunapaswa kudumu katika hilo, hatutaweza kudumu. Na ndio maana inaweza kuwa rahisi mtu akaipokea Injili halafu baadaye akaiacha, akaipokea Injili halafu baadaye akaiacha, kwa sababu hajui ni nini ambacho Mungu amekikusudia kwa kumleta Kristo duniani na kulianzisha kanisa. Kwa sasa mitume wakawa wanazidi kulifunua agano lile, wakawa wanazidi kufundisha neno la Mungu, kufundisha katikati ya wale watu walioongezeka, ili kanisa liendelee kusimama na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, ni muhimu kila mtu anapokuja kanisani anatakiwa huyo mtu aanze kukua. Mtu anapomwamini Kristo, huyu mtu anatakiwa aweze kukua. Sasa ili mtu huyo aweze kukua katika kumjua Mungu, ndio kwamba lazima aweze kujifunza na kufundishwa maneno ya Mungu. Matendo ya Mitume sura yake ya 20. Tusome na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema watu walikuwa wamekusanyika siku ya kwanza ya juma ili kuumega mkate. Tafsiri ni kwamba walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Walikuwa wamekusanyika kwa lengo la kumwabudu Mungu siku hiyo katika ibada. Sasa Paulo, sikiliza, Paulo akafuriza katika kuhutubu, akahutubu kwa muda mrefu, akafundisha. Unajua kwa nini alifundisha kwa muda mrefu? Unajua kwa nini Paulo alichukua nafasi, alichukua muda mrefu kufundisha katika lile kusanyiko? Biblia inasema kwamba alikuwa amekusudia baada ya hapo asafiri, aondoke kwenda mahali pengine kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kumbuka Paulo aliitwa kuhubiri kwa watu wa mataifa. Hakuitwa kuhubiri kwa watu kwa Waebrania. Ye Paulo aliitwa akapewa assignment ya kuhubiri Injili kwa watu ambao sio Waebrania. Sasa wakati huu wamekusanyika hekaluni, lakini Paulo ana safari kesho yake, inabidi aondoke aende akafundishe mahali neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alichukua muda mrefu kufundisha. Paulo anafundisha tu, anafundisha tu mpaka usiku wa manane, mpaka likatukia tukio moja. Kijana mmoja, watu walikuwa wameketi gorofani. Kijana mmoja akapitiwa na usingizi akaanguka chini. Biblia inasema kijana yule akafa. Paulo akateremka, akamshika, akamchukua yule kijana akambeba, akaomba kijana yule akafufuka. Paulo akapanda tena akaendelea kufundisha. Ndugu zangu, fundisho ni kitu chenye thamani kubwa sana ndani ya kanisa. Haleluya. Kama isingekuwa jambo muhimu, ilipotokea siku ile kijana yule akaanguka chini tena, bahati mbaya akafa, Paulo angeahirisha, lakini alichukua nafasi ya kuomba kwa kijana yule, kijana yule akafufuka, halafu Paulo akaendelea kufundisha. Fundisho ni kitu chenye thamani katika mwili wa Kristo. Ndio maana ni muhimu kila mtu anapaswa kulichukua fundisho au kutenga muda wa kujifunza maneno ya Mungu. Unapokuwa sehemu ya kanisa, unapokuwa umepata neema ya kuwa sehemu ya kanisa, ni muhimu sana uwekeze katika kujifunza neno la Mungu ili uweze kufahamu ahadi za Mungu na agano lake alilonalo juu ya Kristo na kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, usipokuwa na fundisho ndio kwamba utashindwa kudumu katika kumwamini Kristo. Utajikuta baada ya kumtafuta Mungu kupitia neno lake, utajikuta unaanza kumtafuta Mungu kupitia vitu ambavyo ni nje na neno la Mungu. Umtafute Mungu na utamani kumwona Mungu kupitia neno lake. Usitafute Mungu na kutamani kumwona Mungu kupitia vitu. Tafuta kumwona Mungu kupitia neno lake. Haleluya. Jambo la pili la muhimu katika kanisa. Jambo la kwanza nimekwambia ni fundisho. Jambo la pili la muhimu katika kanisa ni ushirika. Fellowship. Fellowship.
The second thing, kitu cha pili cha muhimu ambacho ni muhimu kiwepo katika kanisa kinaitwa ushirika. Kwa Kiingereza kinaitwa fellowship. Fellowship, it is an association of the people with the same beliefs. Ule uhusiano, ule ushirikiano uliopo kati ya watu wenye kuamini kuliko sawa ni jambo la pili ambalo lazima liwepo katika kanisa. Hapa naomba nisikilize vizuri sana, nataka nikupe some principles, nataka nikupe baadhi ya kanuni ambazo ni muhimu sana uziishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika ni jambo la pili la muhimu sana ambalo lazima liwepo ndani ya ushirika. Ukisoma katika ile sura ya mstari wa 42 katika Matendo ya Mitume sura ya pili, ule mstari wa 42 unasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika. This is the second thing. Jambo la pili hili, ushirika. Hili ni jambo lingine ambalo ni muhimu sana lionekane au liwepo katika kanisa. Sasa huu huwa ni ushirikiano na mawasiliano baina ya watu wale wenye kuamini kuliko sawa wanapokuwa wakimtafuta Mungu na kuwasiliana na Mungu. Naomba nitazame na unisikilize ili uweze kuelewa jambo hili linafanyaje kazi. Ushirika huu ambao ulidumu au ulikuwepo katika lile kanisa ni ushirika ambao ulikuwa unafanya kazi hivi kwamba wale watu walioongezeka kuwa sehemu ya mitume walikuwa wakishirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walikuwa kwamba kila mtu anashirikiana na mwenzake, na wakati wakishirikiana sasa, kwa ule ushirikiano walionao sasa, kwa pamoja wanamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa iwe ndani ya kanisa, kwamba watu wanapokuwa ni kanisa la mahali, kwamba hao kwanza wao wenyewe wawe na uwezo wa kushirikiana. Yaani mimi niwe na uwezo wa kushirikiana na wewe, na wewe uwe na uwezo wa kushirikiana na mimi, ili tuwe na ushirika kama huo. Sasa kwa ule ushirikiano wetu tulionao, tuwe na uwezo sasa wa kuwasiliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anapokuwa anashughulika na kanisa, hamtazami mtu mmoja mmoja, lakini anatazama lile kusanyiko. Kwa ni lazima kuwe na uwezo wa kushirikiana. Bwana Yesu atusaidie sana ndugu zangu. Lakini nataka nikutazamishe nini kinachoendelea sasa hivi. Sasa hivi kuna watu ambao wapo ndani ya kanisa, ni congregation moja, ni kusanyiko moja, lakini hawawezi kuongea. There is that kind of, kuna vitu kama hivyo kwamba watu wapo ni kusanyiko moja, lakini hawawezi kushirikiana, hawawezi kuongea, hawawezi kushirikiana kwa namna yoyote. Kila mtu ana mambo yake. Sasa hiyo sio sifa ya kanisa. Sifa ya kanisa ni lazima ninyi kwanza muwe na uwezo wa kushirikiana. Kwa sababu gani? Mmekusanyika ili kumtafuta Mungu. Sasa mtawezaje kumtafuta Mungu kwa pamoja ikiwa ninyi hamna ushirikiano? Haiwezekani. Ndio maana wale watu, jambo la pili walilofanya baada ya kudumu katika fundisho, jambo la pili walilofanya ilikuwa ni kudumu katika ushirika, to fellowship. Fellowship, kuwa na ushirika. Angalia kitabu cha Zaburi sura ya 133 na ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Nataka mtu mmoja ambaye anajua hii Zaburi aiseme bila hata kusoma kwenye maandiko. Mpendwa, nataka nikupe assignment. Hakikisha hii Zaburi ya 133 ipo kichwani. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni pa Haruni, ni kama umande wa Hermoni ushukao katika milima ya Sayuni. Maana huko ndiko Bwana alivyoamuru baraka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 10. Ushirika unapokuwepo mahali, hata yule mtu ambaye pengine ana udhaifu fulani, udhaifu wake utafichwa na ule ushirika uliopo katika hilo eneo. Inakuwa hivi, mtu hata kama yeye hana chakula, mtu ni maskini, wale wenzake wanafunika ule udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa, hata kama mtu yeye ameokoka lakini hana chakula nyumbani kwake, anapokuja kujiunga katika ule ushirika, anapokuja kuwa sehemu ya kanisa, wale wenzake wanatoa chakula, yeye anakula pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni kwa kiwango hicho. Sisi siku hizi hicho kitu sio wengi wanaoweza. Jamani, ushirika ndani ya kanisa ni kitu muhimu sana ambacho lazima tukilinde na kukishika kwa gharama kubwa sana. Sasa mtu anapojitenga na ushirika huwa anakufa. You can die natural death or you can die spiritual death. Unaweza ukafa kiroho au ukafa kimwili, lakini unapojitenga na ushirika kufa ni lazima. Understand? Nataka muweze kuelewa kwamba unapojitenga na ushirika kufa ni lazima. Ningekuwa mimi hiyo ningeandika kwa herufi kubwa kwamba ninapojitenga na ushirika kufa ni lazima. Unaweza ukafa kiroho au ukafa kimwili, lakini kufa utakufa. Sasa usijitenge na ushirika. Hakikisha una mahali ambapo umejicommit kwamba this is where I will fellowship, kwamba hapa ndipo mahali nitakuwa nina fellowship. Make sure you have committed somewhere for you to fellowship. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mambo machache ambayo naomba uweze kuyazingatia kwa habari ya jambo hili la ushirika. Mambo machache kama matano hivi. Jambo la kwanza, unapokuwa kanisani usijibague. Usijibague. Unapokuwa kanisani hakikisha haujibagui. Usijione kama wewe ni mtu duni, usijione kama wewe haufai, usijione kama wewe haupaswi, haustahili kushirikiana na wenzako. Lakini unapofanikiwa kuwa kanisani mahali popote, you are in the church, you are a part of the church, hakikisha kwamba wewe haujibagui, usijibague. Hakikisha unakuwa kwenye ushirika kabisa, kutoka ndani ya moyo wako uwe mshirika, ushiriki kutoka ndani ya moyo wa kwako. Be committed. Jambo la pili, jione kuwa wewe ni muhimu. Unapokuwa kanisani, jione kuwa wewe ni muhimu. Jione kuwa wewe ni muhimu. Jione kuwa wewe ni muhimu. Jambo la tatu, unapokuwa kanisani, shirikiana na kila mtu ili kazi ya Mungu isonge mbele. Unapokuwa kanisani, shirikiana na kila mtu, shirikiana na kila mtu ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Jambo la nne, usifarakane na mtu yeyote kanisani. Usifarakane na mtu yeyote kanisani. Usifarakane na mtu yeyote kanisani. Jambo la tano, tunza umoja wa kanisa. Tunza umoja wa kanisa. Haya ni mambo ya kuzingatia katika jambo la pili la ushirika.